Vipi mdau wangu na mwanafamilia wa Wasafi Online, moja ya vitu ambavyo vimezungumziwa sana ni kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto na DIAMOND ambaye ni DYLAN. Mtoto huyo bana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa bana, ambapo ni tarehe 8 mwezi wa 8 anafikisha miaka kadhaa. Lakini moja ya sitofahamu ambayo imetokea mpaka watu wengine wamekuja wakaanza kuzungumza vitu ambavyo bana kila mmoja amebaki na maswali juu. Kwa nini DIAMOND hajamposti mwanae? Kwa nini Mama Dangote hajamposti mwanae? Machawa wote hawajamposti mwanae. Kwa nini Wasafi huwa wanasusa BIRTHDAY ya DYLAN? Watu wamekuja wakaanza kujiuliza maswali mengi. Why? Mpaka muda huu bana hawajamposti. Leo ni BIRTHDAY ya DYLAN, lakini mpaka sasa hivi DIAMOND hajaposti, Mama Dangote hajaposti, machawa wa Wasafi hawajaposti. Ni Wasafi TV tu, ni Wasafi TV tu ndio wameposti. Hivi tatizo huwa ni nini? Mbona wameweza kwenda South Africa kwa ajili ya Tiffah? Huyu DYLAN amefeli, wanafeli wapi? Wameweza kusafiri kwenda South kwa Tiffah, lakini huyu kwa DYLAN ambaye yupo hapa hapa nchini hata kumposti tu hawajamposti. Lakini waliendelea kusema wadau kwamba au bado hawaamini kwamba DYLAN ni mtoto wao Mondi, au bado hawaamini kuwa DYLAN ni mtoto wa Mondi, maana hata ukiwaangalia na kuwafananisha ni vitu viwili tofauti. Sema nini, Mobetto ndio anajua ukweli, ila kwa jicho la nje tu ni kweli DYLAN hafanani kabisa na DIAMOND. Yote haya sidhani kama ni sababu ya kumtenga DYLAN, maana walifanya mpaka DNA. Sasa kama majibu yangekuwa tofauti situngejua tu. Ifike wakati DIAMOND atambue kwamba kutofanana na mtoto sio sababu ya kudai mtoto sio wake. Tuendelee kusikiliza labda watamposti bana. Tuendelee kusikiliza labda watamposti. Unaona bana? Watu wamekuja wakazungumza mambo mengi mengi mengi. Why? Tuendelee kusubiri tu labda watamposti. Mpaka muda huu majira ya saa ya mchana haya hawajaposti chochote kuhusu mtoto wao ambaye ni DYLAN ambaye alizaa na Hamisa Mobetto. Huwa sijui tatizo ni nini. Watu wamekuja wakazungumza sana. Lakini komenti za wadau waliweka komenti zao. Wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuzungumza. Lakini huyu hapa alikuja, jamani Wasafi wameposti. Jamani Wasafi wameposti. Kweli Wasafi TV wameposti. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba posti, achana na ujinga, lakini wewe mwenyewe umelelewa na mama yako peke yako. Lakini huyu hapa alafu sasa hivi unafoka umaarufu Maxi. Lakini huyu hapa alisema kwa kweli hawajaposti hata mmoja, sijajua tatizo ni nini jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawamtendei haki mtoto wao hata kumposti tu jamani. Hawamtendei haki mtoto wao hata kumposti jamani. Ni baba wa namna gani hawa? Ni mashangazi wa namna gani hawa? Bibi wa namna gani hawa? Au sio damu yao? Watu wanasema au sio damu yao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wasenge tu hao, Hamisa dada yangu, achana nao. Kuna maisha ya mwanao mbele kuliko hata Wasafi, kwani bila Wasafi huyo mtoto hapumui. Mungu ndo anajua moyo wako na mtoto. Aho, aho, hawataona pepo mashetani wa majini hao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba si tulikuwa na mtoto wa Rick Ross Flavour. Lakini huyu hapa alikuja akasema mtoto akipendwa na mama yake inatosha. DIAMOND sio Mungu, na huyu mtoto atakuja kuwa mkubwa mbeleni, atawashangaza hatari. Ila DIAMOND uache tabia ya kubagua watoto. Haki tu kitangulaimu uko mbele hivi unashindwa kuiga mfano kwa Davido. Mbona kazana wanawake watatu na kila mtoto ana mama yake, lakini watoto wote anawapenda na amefanya wajue kwamba DIAMOND huyu ni mbanguzi. Kwa huyu mtoto itakugharimu uko mbeleni. Watu wamezungumza bana, DIAMOND wai, jifunze hata kwa Davido bana. Jifunze hata tu kwa Davido wai. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba tumia akili usitumie pesa. Hakika baba yako umefanana naye au basi atumie akili asitumie pesa. Je, baba yake amefanana naye? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hawamtendee haki kabisa huyu DYLAN. Why kila mwaka tu huwa hawamposti kabisa, sio mwaka huu tu. Hawamtendei haki kabisa huyu DYLAN kwa sababu kila mwaka huwa hawamposti tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika Hamisa anapitia wakati mgumu sana, ila nimemkubali ni malkia wa nguvu kwa jinsi alivyo, Wala hajawahi hata kwenda kuongelea kwenye redio kuwa mwanae anabaguliwa. Huenda hata DIAMOND hata matumizi huwa hatumi kabisa. Huenda DIAMOND hata matumizi huwa hatumi kabisa. Lakini huyu hapa mwanamke wa nguvu, mama ni mama tu siku zote. Jamani, tuheshimuni mama zetu, wanapitia wakati mgumu sana. Mama ni mama tu siku zote, tuheshimuni mama zetu, wanapitia wakati mgumu tu sana. Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.